Imekuwa ni siku ya furaha isiyo na kifani kwa shule ya kitaifa ya wavulana Hola Boys kwenye Tana River baada ya kuandikisha matokeo bora zaidi kwenye mtihani wa KCSE katika historia ya shule hiyo. Wanafunzi, walimu na wazazi wakisherehekea matokeo ya KCSE mwaka 2024 katika mji wa Hola na vitongoji vyake. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Bakari Wato anasema kwa mara ya kwanza kabisa shule hiyo imeandikisha rekodi ya watahiniwa 26 kati ya watahiniwa 56 kufuzu kujiunga na vyuo vikuu moja kwa moja, huku ikiandikisha alama jumla bora zaidi ya 6.375 sawia na alama cha.
Katika watoto ni 56 ambao wameingia mtihani mwaka jana, kati yao wameibuka na alama 6.375 ambayo ilikuwa C plain. Haya matokeo ni matokeo mazuri zaidi kushinda siku zote kutoka wakati KCSE ambayo ilianza mwaka 1989. Kutoka wakati huo mpaka saa hii, mwaka huu Hola Boys imepost the best results ever. Kwa hivyo kama shule, kama walimu, kama board, PTA, wazazi, tuko na furaha sana siku ya leo kwa sababu tunasherehekea ile juhudi ambayo tulikuwa tumeweka mwaka mzima uliopita. Na ni mwaka huu ambao katika hayo matokeo ni mara ya kwanza kuweza kupeleka watoto 26 kuenda university kwa wakati mmoja. Haijawahi kutokea, lakini tunashukuru. Huyu ndiye mtoto wetu wa kwanza ambaye ameweza kutuzolea alama ya B+.
Tunafurahia sana kwa hayo matokeo, ikiwa ni mara ya kwanza, kwa sababu mara nyingi sana walikuwa wanafanya bidii, lakini si kama mara hii. Kwa hivyo, kwa sababu ya ushirikiano wa wazazi, walimu, ndio tuliweza kuyapata matokeo hayo. Ni furaha, ndio maana tuko hapa tunajivunia, na tukitarajia mwaka huu mwishoni yatakuwa zaidi ya haya.
Katika matokeo zaidi ya shule hiyo, mwanafunzi wa kwanza alipata alama ya B+, mmoja alama ya B, 6 wakipata alama ya B-, 18 alama ya C+, 17 wakipata alama ya C, 11 wakipata alama ya C-, huku mmoja akipata alama ya D+ na D moja. Hakuna mwanafunzi aliyepata alama ya D- wala alama ya E. Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.